Naam, labda tuimalizie majlisi yetu ya leo katika kumweka sawa ndugu yetu Sheikh Abu Eid Muhammad bin Eid juu ya maneno yake mabaya yaliyojaa kejeli na kashfa dhidi ya ahli sunnah wal jamaa kwa lengo la kuwatweza bila ya istithna ya kumvua yoyote katika maulama wala katika tulabu ilmi mustafidin. Anaweza kuleta tawili kwamba maneno haya yamezungumzwa ni amun urida bihi alkhusus wa kadha wa kadha. Tutakusubiri ulete maneno hayo, lakini wewe umemezesha maneno yako watu wote, ukawazamisha wote katika dimbwi moja. Na hao utakaokuwa umewatoa, basi ukija ukiwatoa utoe kwa ushahidi na kwa dalili, uweke sawa hilo, na wale uliowazamisha basi uwazamishe katika dimbwi hilo kwa hoja na dalili, kwa sababu huo ndio Uislamu. Sasa tukiendelea na mambo yake aliyoyasema, miongoni mwa matusi yake Sheikh Muhammad Eid ni pale alipodai kuhusu hao wanaoita mawahabi kwamba wana tatizo la nidhamu. Anasema tatizo la tatu ni nidhamu. Wahabi katika ubora wake, asema hivyo hivyo, Wahabi katika ubora wake lazima awe hana nidhamu, kwa maana lazima awe hana adabu. Wahabi akiwa na nidhamu, anaendelea, anaheshimu wazee, anawatukuza wanawachuoni waliopita, anawathamini wazee wake hata kama wako tofauti na yeye. Huyo si Wahabi, mtafutie jina jingine, kwamba akiwa na nidhamu.
Tatizo la tatu nidhamu. Nidhamu. Wahabi katika ubora wake lazima awe hana nidhamu. Wahabi akiwa na nidhamu, anaheshimu wazee, anawatukuza wanawachuoni waliopita, anawathamini wazee wake hata kama wako tofauti na yeye. Huyo sio Wahabi, mtafute jina jingine.
Alhamdulillah, sijui amekutana na Wahabi wakina nani, lakini katika mambo ambayo tunayahusia siku zote katika durusi zetu yako wazi kabisa, kutaamaliana kwetu na watu na durusi zetu, mihadhara yetu, na hasa hasa darasa za zile za mwanzo wa mwaka wa masomo, tutasomesha hasa kama ni wiki tatu au wiki mbili, adabu. Kila siku tunasisitiza adabu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alaysa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rif li'alimina haqqan. Alhadith alladhi akhrajahu al-Imam Abu Dawud wa at-Tirmidhi wa Ahmad وصححه الألباني رحمه الله تعالى في صحيح الترغيب. Mtume صلى الله عليه وسلم, hadithi ya Ubada bin Samit kama sijasahau, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema laisa minna, si katika sisi, hayuko katika miongoni mwetu sisi, huyo hayuko katika miongoni mwetu sisi, si katika sisi yule ambaye hamuhurumii mdogo katika sisi, mdogo wetu, na yule ambaye hamuheshimu mkubwa wetu. Wachilia mbali kwa mtu na ilmu, mkubwa wako watakiwa muheshimu. Kadhalika na yule si katika sisi yule ambaye hajui haki ya mwanawachuoni wetu, hajui kwa mwanawachuoni wetu haki yake. Inaonyesha kwamba nafasi walionayo ahlul ilmi, nafasi waliokuwa nayo watu wakubwa, wazee na watu wazima, nafasi walionayo hata watoto na kuwahurumia. Hili ni jambo talibul ilmi anatakiwa ausiwe nalo, na tunawahusia wanafunzi katika hili. Kwa hiyo kama kapatikana fulani hana adabu, huyo ni yeye hana adabu, hana nidhamu. Lakini nishajua akisema hivi anakusudia kitu gani, nitakwenda naye huko katika upande huo insha Allah. Lakini hivi sifa hizi kwao hakuna za kutokuheshimu watu wakubwa na wanawachuoni. Mimi nataka nipige mifano. Mara kwanza nilipiga mifano Na sana piga mifano tena. Mifano nitakayoipiga pengine baadhi yenu utaona iko mbali kama vile hakuna, haikuweko. Mizozo. Hapa Tanga palitokea mizozo. Wakichilia mbali wale watu wanaitwa Ansaru Sunna na Masufi, la, wenyewe kwa wenyewe. Baadhi ya taasisi hizo Shamsia na taasisi nyingine. Wanawachuoni hawakutukanwa pale, wanawachuoni wenu, mashehe wakubwa ambao wanaheshimika katika nchi hii, katika mji huu na nchi hii, hawakutukanwa. Watu wa taasisi hii wakasimama wakamtukana shekhe wa kule. Haija kutokea hiyo. Hayo ni mengi mengi mengi. Wewe wayajua kwa sababu baadhi ya mambo wewe umeasiliana na mimi nayajua kwa sababu niliasiliana nayo. Wakati hayo yakitokea mimi na wewe tupo. Sasa haya pinge. Je, ile ni nidhamu ile? Ni adabu ile? Taasisi hizi zote mrengo wake ni mmoja na wote wanapiga dufu. Lakini yule akisimama kwenye kinara kile anavyowatukana wale matusi ambayo hawezi kuwatukana hata wahuni wa huko mitaani wanaovuta bangi. Haya ni mambo yametokea na kumbukumbu sisi tuko nazo, kwa sababu katika watu wanaojitahidi kutunza kumbukumbu mmoja wapo ni mimi, kwa kile kiasi changu, kwa ule umri wangu. Hayo ya nyuma siyajui, labda nitakuwa nasikia tu, lakini kumbukumbu tuko nazo. Uko mbali wewe, sijuzi tu uliingiana na shekhe wako fulani ukaambiwa wewe au umerudia tena kuvuta bangi, ukuambiwa hivyo? Haya maneno nukuu tu, ukienda kwenye YouTube utayakuta, hayajaondolewa mpaka leo. Wewe mwenzetu wavuta bangi. Hiyo ni nidhamu hiyo. Au nyinyi mmawahabi? Tuambieni kwamba nyinyi kumbe nyinyi mmawahabi. Au kikwenu kitarika mkitukanana sio neno, kwa sababu nyinyi ni wana tarika, sio? Sisi tarika yetu Alawia, sisi tarika yetu Nakshabandia. Kwa nyinyi wana tarika mkitukanana hakuna neno, ni nidhamu, sio? Mtukanana bwana wazi wazi kabisa, waitwa uganga njaa, si hivi, una husda, yote ni matusi yameelekezwa kwako. Sasa haya ni katika makarimul akhlaq, hizi ni adabu njema. Kama kwa mawahabi haya yapo, kuna watu wafanya hivyo kwa sababu hiyo wao wahabi, basi na kwenu yapo, nyinyi wahabi mara mbili. Sasa tafuta la kuzungumza unapowazungumzia watu, usibwabwaje tu ukarusha maneno. Zungumza maneno kwa viwango vyako, kama wataka mijadala ya kielimu. Kama wataka kurushiana maneno, mimi simu najitoa. Ukitaka tujadili mambo kielimu, mimi niko tayari tujadili haya. Mimi nitasema, nikimaliza na wewe useme, na ukimaliza mimi nitasema, hivyo hivyo mpaka tuone mwisho wake utakuwaje. Lakini kama kurushiana maneno, hiyo sio bahari yangu kwa sasa hivi. Tumeelewana? Huyu bwana alilalamika sana kuonyesha kwamba mawahabi hawana nidhamu kwa sababu ya kitabu kilichoandikwa na Abu Muadh Hussein Mahmud Al-Hutaibi Al-Yafi'i Al-Yamani, kitabu chake 40 Yawman fi Tanzania.
Sheikh Kassim Mafuta ni shahidi yeye. Tanzania hapo walipata kuja wageni, na wale wageni walipoondoka wakaandika kitabu. Kitabu hiki hapa hiki. Sheikh Kassim anakijua hiki 40 Yawman fi Tanzania. Alafu kuna mtu mmoja amekitia sherehe anaita Ta'zizul Arba'in, kina 40 Yawman fi Tanzania. Hichi kitabu Sheikh Kassim hichi kitabu anakijua na anacho hiki. Kitabu hichi kwenye ukurasa wa 26 na 56, ukurasa wa 26 kwenye hichi kitabu. Wageni hawa walipokuja, sasa tutaangalia wenyewe wageni hawa tutawapa jina gani, lakini ni wageni waliokuja hapa Tanzania.
Akaeleza mambo mengi pale kwamba kuonyesha kwamba huyu ni mgeni wangu mimi, kwa sababu nimesafiri naye kutoka Dar es Salaam mpaka nimekuja naye Tanga. Katika baadhi ya mihadhara mimi nilikuwa ndio nikifanya tarjama, nikifanya tafsiri ya muhadhara wake. Amekuja hapa na kile akinitaja niita al-akh, lakini wengine wote hao wote wametukanwa.
Lakini ukurasa wa 56 hawa walipofanya ziara wakatembea. Walipotembea wakawa wanatukana tukana na wametukana watu wengi humu, sitaki kuwataja majina kwa sababu naweza nikatoka kwenye maudhui yangu. Lakini nukta ya msingi Ni kwamba hawa walifanya ziara ya kwenda Tanga. Ukurasa wa 56 wanaelezea ziara yao ya kwenda Tanga. Asema walipofika Tanga, baada ya kutoka Dar es Salaam walikwenda Tanga. Wa baada lintihai min ad-da'wati fi Dar es Salaam intalaqna ila Madina Tanga. Walikwenda Tanga. Lakini ilikuwa siku ya Jumamosi ambayo ni mwezi 29 katika mwezi wa Rajab. Na katika msafara wao walikuwa na mtu mmoja, sitaki kumtaja jina lakini katajwa hapa. Na mwingine alikuwa naye, sitaki kumtaja jina, lakini walikuwa na wal akh Qasim Mafuta. Wal akh Qasim Mafuta pia naye walikuwa naye. Wanasema wakafika katika mji wa Pongwe, na katika huo mji wa Pongwe, mji ambao ni kama kilomita 15 hivi kutoka Tanga, kuna markazi ya Al-Akh Qasim. Kuna markazi ya Al-Akh Qasim. Wakashukia katika nyumba ya mzazi mmoja ambaye ni Baba Fahadi, hapo amemtaja, mimi sitaki kumtaja. Tukakaa hapo kiasi cha wiki moja, na huyo ni mtu mwema sana. Wageni hawa wanamsifu mwenyeji wao. Wa huwa rajulun fadhilun akramana jazahu Allahu khaira wa huwa muhibbun lisunnati jidda ma annahu la yahsinu al-arabiyya. Nasema huyo mwenyeji wao huyo ni mtu mwema, katukirimu, Mungu amlipe kheri, anapenda sunna, pamoja na kama mwenyeji mwenyewe hajui Kiarabu. Yaani hapo ndio mtu mgeni anamsifu mwenyeji wake namna hiyo. Anaelezea kwamba baadaye wakaanza mihadhara katika mji wa Tanga, wakaenda kufanya muhadhara katika msikiti wa Faruk, na pia kufanya msikiti ambao ni markazi makuu ya ndugu Qasim. Kila akitajwa Qasim, al-akh Qasim Mafuta. Na wakana na alikuwa al-akhu Qasim, ndugu Kasimu, huwa al-mutarjim, yalikuwa ndio mufassiri anayefasiri ule muhadhara. Siku ya Jumatatu kwa kuna muhadhara katika msikiti wa Ijumaa katika mji wa Tanga, lakini mutarjimu nani? Al-akh Qasim. Huyu kila akitajwa atajwa vizuri, lakini hawa kila anapomtaja shekhe mwingine anamtaja kwa dharau, na wale masufi kwao daraja yao ni punda. Ni vizuri hivi viwango mkavifahamu, ili baadaye muone kwa nini jamii tusifahamishe haya ikayafahamu. Ni nukta muhimu sana kufahamu. Huyu peke yake ndiye al-akh, ila wenzake wote mwingine kaitwa hivi, mwingine kaitwa hivi, mwingine kaitwa hivi. Kitabu hiki kuna matusi mengi sana kwa mashehe wengi, na kuna lugha mbaya na chafu ambazo hazifanani kutamkwa na shekhe, lakini wageni wao mwenyeji wao nani? Al-akh Qasim.
Kwa hiyo ushahidi wa kwamba mawahabi hawana nidhamu. Katika moja aliyong'ang'ania sana ni kwamba mwandishi amewaita masufi kuwa ni kama punda, kwa aliposema, aliponukuu lau kanat sufia au lau kanu min albahaim lakana humura, wangelikuwa ni katika wanyama basi wangelikuwa ni punda. Taibu umeita binadamu mwenzako punda, shekhe umeita punda.
Walipokuja hapa Tanzania wageni hawa, katika moja ya utafiti wao wametafiti wakagundua kwamba hapa Tanzania wako masufi. Hapa Tanzania wako masufi. Lakini je, hawa wageni ambao wanaungana na Kasim Mafuta sasa, hawa wageni wanamtazamaje sufi? Kwenye kitabu hicho ukurasa wa 26, kitabu nimekionyesha 40 yawman fi Tanzania, na Sheikh Kasim Mafuta anacho na namshauri akitoe wanafunzi wakione. Ukurasa wa 26 unasema as-sufiyatu, kundi la pili hilo, lau kana sufiyatu min ad-dawabi lakana humura. Hawa masufi hawa namna walivyo, lau ingelikuwa ni katika wanyama daraja yao hawa ni kuwa kama punda hivi. Mwenzetu Sheikh Kasim Mafuta ana wageni, maana wako baadhi ya Waislamu tukiwaambia hawa ni mawahabi au huyu ni muwahabi, yule Muislamu namna anavyoumia, lakini haelewi mtazamo wa wale kwetu sisi, huwa hauelewi mtazamo wao. Wale wanasema lau ingelikuwa hawa masufi ni katika wanyama, basi daraja yao ni kuwa ni punda hawa. Yani mwanadamu anamlinganisha mwenzake na mnyama kuliko huyu anayemwambia wewe unafuata dawa ya Muhammad Abdul Wahabi, wewe ni Wahabi, hilo hauna tatizo. Ila huyu ambaye anamuunganisha mwenzake mwanadamu mwenzake, wala katika ramna bani Adam, asema huyu ingelikuwa vile punda huyu, katika ukurasa wa 26.
Akazungumza sana hapo. Mimi siko katika kumtetea huyu bwana, kwa sababu nataka kusema kitu kimoja kifahamike. Watu wa mwanzo Kama sio wa kwanza mimi, basi mimi ni katika watu wa mwanzo waliokijibu hiki kitabu na kukikosoa. Wakati huo Masjid Albani pale Buguruni, ilikuwa Albani kile kibanda kile kidogo dogo hivi, sio ile gorofa ya sasa hivi. Wakati huo mimi nilizungumza pale kwamba maneno humu kuna maneno si sawa, mwandishi amepotoshwa sana na ni tukano kwa Ahlu Sunna. Jambo hili alikuwaridhisha watu, lakini mimi sikukubaliana mengi yaliyoandikwa humu, na mengine ilikuwa hana haja kutajwa, lakini mwandishi ameyataja. Kwa hiyo haya ni katika matatizo yake yeye mwenyewe. Lakini pia katika aliyolalamikia ni kwamba mwandishi huyu amemtaja vibaya mgeni wake aliyemkirimu, kwa maana bwana alipokuja hapo Pongwe katika watu waliomkirimu, kwa sababu alifikizia nyumbani kwa Sheikh Abdullah Haneni pale, wao walifikizia pale wale wageni. Sasa katika maneno aliyoyazungumza, kama kuna lugha ya kumtweza,
Wanasema wakafika katika mji wa Pongwe, na katika huo mji wa Pongwe, mji ambao ni kama kilomita 15 hivi kutoka Tanga, kuna markazi ya Al-Akh Qasim. Kuna markazi ya Al-Akh Qasim. Wakashukia katika nyumba ya mzazi mmoja ambaye ni Baba Fahadi, hapo amemtaja, mimi sitaki kumtaja. Tukakaa hapo kiasi cha wiki moja, na huyo ni mtu mwema sana. Wageni hawa wanamsifu mwenyeji wao, wa huwa rajulun fadhilun akramana jazahu Allahu khaira wa huwa muhibbun lisunnati jidda ma annahu la yahsinu al-arabiyya. Nasema huyo mwenyeji wao huyo ni mtu mwema, katukirimu, Mungu amlipe kheri, anapenda sunna, pamoja na kama mwenyeji mwenyewe hajui Kiarabu. Yaani hapo ndio mtu mgeni anamsifu mwenyeji wake namna hiyo.
nitayasoma ya maneno alafu tuangalie katwezwa katika upande upi. Anasema hivi, naye ameyanukuu maneno lakini akakosea. Mimi nitayasema ya sawa, alafu nitataja pale yeye alipokosea, alafu atuambie akatoa wapi. Anasema wa huwa, ani mzee Abdallah huyo, wa huwa rajulun fadhilun, yeye ni mtu bora, mtu bora kabisa aliye na fadhila, sawa. Akramana, ametukirimu, jazahu Allahu khaira, Allah amlipe kila la khairi. Wa huwa muhibbun lisunnati jidda, na yeye ni mtu mwenye kuipenda sunna mno. Maa annahu la yuhsinu alarabiyata, pamoja na kwamba haiwezi vizuri lugha ya Kiarabu, haiwezi vizuri lugha ya Kiarabu. Allah ampe shifa mzee wetu Sheikh Abdallah, amuondoshie maradhi aliyonayo, shafahu Allah. Haya ndio maneno aliyozungumza Hussein ibn Mahmud al-Hutaibi, Abu Muadh. Bwana Muhammad Idi, mtanikosoa kama nimekosea. Yeye amesema hivi: wa huwa rajulun fadilun akramana jazahu Allahu khairan wa huwa muhibbun lisunnati jidda ma annahu la yahsunu al-arabiyya. Bali kusema yuhsinu, akasema la yahsunu.
Wageni hawa wanamsifu mwenyeji wao, wa huwa rajulun fadhilun akramana jazahu Allahu khaira wa huwa muhibbun lisunnati jidda ma annahu la yahsunu al-arabiyya.
Itakuwaje yahsunu Muhammad Idi bwana? Wewe hujui kwamba yahsunu ni fi'lu lazim? Wewe hujui. Lakini nitakwambia kitu kimoja. Mtu ukiwa umesoma dini alafu ukaacha jambo la kusomesha dini na kushughulika, wewe ukawa wewe kwenye maredio au ma TV na kuagua, wallahi elimu yapotea. Elimu yakimbia kweli, nawaambia. Sharti ili elimu ibaki, ukae usomeshe watu neno kwa neno, hatua kwa hatua. Lakini ujanja ujanja tu hivi, wallahi elimu yakimbia. Vitu vidogo vidogo tu unaona kwamba anza kuviparaganya, wachanganya changanya tu. Vipi la yahsun? Wewe kusoma tamta kwani? Kusoma shamsia wewe? Wewe hujui kwamba hasuna yahsun fi lazim, hujui? Kujigamba kote kwa nini sasa? Kujitutumua mafahimu gani kusoma uwezi? Ndio jambo mimi nilistaajabu. Huyu mtu vipi? Mbona tukana watu na hivi yeye wakati ibara nyepesi kabisa, au kwa sababu hakuna shakli, au kitabu chako hakina vitone? La. Wewe unasema huwa la yahsunu al-arabiyya. Vipi la yahsunu al-arabiyya? Wa huwa la yuhsinu al-arabiyyata. Yatokana ahsana yuhsinu ihsana. Haya, tumwache, sitaki kumpatiliza katika jambo hilo sana kwa sababu sio malengo hayo. Lengo si kuaibishana, lakini wakati mwingine mtu anapojitutumua kama ni njiwa yule, unaona mpaka furuka kwenda huko, atakukimbia, mnyonyoe magoya yale mpaka azoee pale.
Kupuruka hawezi mpaka akizoea, akitoka tena unanyonyoa hivi. Hivi ndivyo inavyotakiwa, eh? Kwa hiyo si hivyo. Kwa hiyo nataka kusema tabia mbaya na ufyosi ni khuluka ya mtu binafsi au ni malezi aliyopewa na wazazi wake, lakini si tabia madhhab kwamba utakuleta kuna madhhabu fulani wao wana tabia mbaya. La, usiseme hivyo, kwa sababu hayo kwenu pia yatakuwepo. Kwa hiyo mazingira na malezi yanachangia katika hili. Kuna mifano mingi sana ya kupiga kwako wewe na kwa watu mfano wako wenzako, ambayo yote hayo yanaashiria kwamba hakuna nidhamu, hakuna adabu nzuri, na heshima kwenu ni kwa wale watu wenu tu, lakini mtu mwingine yoyote kwenu si kitu, ni ndarandara kabisa huyo, hana maana. Ndivyo mlivyo. Kwa hiyo kama huku pia liko hiyo, ni tabia ya watu binafsi, lakini katika Uislamu laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana wa ya'rif li'alimina haqqa. Hadithi ya Ubada bin Samit akhrajahu Abu Daud wa Tirmidhi wa Ahmad wa rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Alafu ili suala la uandishi huu na mtu akaandika baadhi ya vitu vya kimakosa, mimi kusoma kwangu kuchache nimeliona kama ni tatizo la baadhi ya waandishi watembezi wale rahalun. Kuna watu wanasafiri katika miji kisha huyaandika yale walioyaona. Nimewahi kusoma vitabu viwili vitatu katika hili, nimeona matatizo kama haya yapo, si kwa Abu Muadhi peke yake. Sisemi hivi kumtetea yeye, lakini ni jambo lipo. Kwa mfano hapa nimekuja na kitabu kichaitwa Rihlatu ibn Batuta. Kitabu hichi maarufu kwa jina la Tuhfatu an-Nudhar fi Gharaib al-Amsar. Katika mzunguko wake Ibn Batuta, Ibn Batuta ni mwanawachuoni alikuwa katika zama za kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Yani si wa leo, ni mtu wa siku nyingi. Tangu kufa kwake ni karne karibu 8 sasa. Yani zaidi ya miaka 700. Huyu bwana alitembea akafika katika ukanda huu wa Sawahil wa Sharqi Afrika. Zaila, alipita Zaila, Zaila ni mji uko Somalia. Akafika Mogadishu, ameeleza hapa. Amefika Mombasa, amefika Kilwa kwa Abul Muzaffar, mfalme wa Kilwa, Abul Muzaffar Hassan Ash-Shirazi. Huyu ni mfalme wa Kilwa kwa wakati ule. Kilwa kulikuwa kuna daula Islamia, dola ya Islamu, na walikuwa wakiisimamia wakiongoza ni Washirazi, na palikuwa na maulama kutoka huko nchi za Shirazi na bara Arabu. Alhasil, huyu bwana alipofika pale Somalia Mogadishu, kuna maneno aliyazungumza kuhusu watu, kuhusu wa Somali wa Mogadishu. Kawaeleza alivyoeleza, sitaki kuyasema mimi, mtasema nimewasema wa Somali. Kasomeni wenyewe kwenye Tuhfatun Nudhar, muone anavyoeleza, asemaje. Je, wewe waweza kuzungumza kuhusu mwenyeji wako alikukirimu ukasema maneno haya? Kitabu changu mimi ni chapa 272. Hii chapa nilionayo daru ya Al-Kutub al-Ilmiya. Sitaki kusema maneno haya. Pia akazungumza maneno kuhusu Mombasa, akazungumza maneno kuhusu mji wa Zaila. Kwa ufupi ni kwamba alishindwa kulala pale Zaila, asema kwa sababu mji wanuka. Nuka samaki na papa na vitu gani, panuka kweli kweli, nguru. Ameeleza huyo Ibn Batuta. Kwa hiyo naona kwamba hawa waandishi wasafiri waandishi wana tabia kama hizo. Kuhusu sufi, nataka nimalize kwenye nukta mbili tu za mwisho. Maneno aliyozungumza Abu Muadhi hapa kuhusu usufi, akimaanisha kwamba lau kwamba masufi usufi ingekuwa ni mnyama basi ingekuwa ni punda. Maneno kama haya alishayazungumza mmoja katika wanawachuoni anayeitwa Ash-Sha'bi, Amir ibn Shurahil ibn Abdi al-Himyari, Abu Amri. Imam Sha'bi maarufu ambaye amefariki mwaka 103 Hijiria. Bwana mashehe zake ni maswahaba wengi, kwa sababu amewadiriki maswahaba 500. Maswahaba 500 wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ash-Sha'bi katika maneno aliyozungumza kuhusu Shia al-Khashabiyya akasema, ma raaitu ahmaqa min al-Khashabiyya, mimi sijawahi kuona mtu mpumbavu kama Khashabiyya. Law kanu min al-bahaim lakanu humura, Wangelikuwa hawa ni katika wanyama basi wangekuwa ni punda. Walau kanu min at-tayri lakanu rahama, na wangelikuwa ni katika ndege wangekuwa ni manjera. Manjera ni ndege mmoja afanana na tai hivi, kazi yake kula mizoga na vitu vichafu vichafu, kazi yake ni khiana, anafahamika hivi rahama. Ni maneno haya yeye pengine kaya fanya iktibasi huko akayaleta hapa, kwa maana kwamba hawa watu ni wapumbavu. Sasa kusifiwa usufi kwa upumbavu, haya ameyazungumza Imamu Shafi rahimahullah ta'ala. Ukirejea kwenye kitabu Manaqibu Shafi'i cha al-Imamu Abu Bakr al-Baihaqi rahimahullah, ambaye pia ni Mshafi'i, katika kitabu chake yeye anasema katika juzu ya pili ukurasa wa 208 akisema kutoka kwa Yunus ibn Abdul A'la, yani anapokea al-Imamu al-Baihaqi kwa sanadi yake kutoka kwa Yunus bin Abdul A'la, asema nimemsikia al-Imam Shafi, sami'tu ash-Shafi'i yaqul law anna rajulan tasawwafa min awwal an-nahar, law anna rajulan tasawwafa min awwal an-nahar lam ya'ti alayhi dhuhr illa wajadtahu ahmaq. Asema nikitafsiri nitakuwa nimetukana mimi au? Anasema lau kama mtu atakuwa sufi mwanzoni mwa mchana, akaingia katika usufi mwanzoni mwa mchana, haitafika dhuhuri, haitamfikia dhuhuri isipokuwa utamkuta ni mpumbavu. Hawezi kuwa sawa sawa. Kosa langu itakuwa tarjama basi, lakini maneno yapo ndani ya kitabu Manaqibu Shafi'i cha al-Imam al-Baihaqi. Sasa utasema mashehe wote hao wapumbavu. Si mimi, nimefanya tarjama ya maneno ya al-Imam al-Baihaqi akinukuu kutoka kwa Yunus bin Abdul A'la kutoka kwa al-Imam Shafi'i. Sasa nimemsikia Shafi akisema maneno haya. Mwisho, nukta ambayo nimesema nitamalizia nayo, hawa wanaposema nidhamu, mara nyingine wao wanakusudia vile ukimwona shekhe wamuinamia pale ukambusu, ukaenda kumbusu miguu yake ukafanya, ndio wasema nidhamu hizo. Nidhamu hizo sisi kweli hatuna za kumuinamia shekhe fulani. Kama ni hizo anazokusudia, sisi hatuna. Kwa sababu gani? Al-Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala katika Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyi 'anil Ibtida' Jalaluddin, chini ya mlango anasema bid'atul inhina'i fi salam, uzushi wa kuinama katika salamu. Asema waqad yazidu ba'dhu al-jahilin wal ulama'i al-ghafilin 'an as-sunnah ala hadhihi al-bid'a amran munkara wa huwa al-inhina'u wa huwa amrun manhiyun anhu. Huenda wakazidisha baadhi ya wajinga na wanawazuoni walioghafilika kuiacha sunna juu ya bid'a, huenda wakazidisha jambo baya lililo munkar, nalo ni jambo la kuinama, la kumuinamia mtu katika salamu. Yani shehe kaika mkono chini, wewe mpaka ili ubusu lazima uiname. Masufi wanafanya hivyo. Sasa yeye anasema haya ni mambo wanayafanya baadhi ya wajinga na wanawachuoni walioghafilika kuiacha sunna, hawajui sunna, au walioghafilika ikawa wao hawafanyi kazi sunna. Anakwenda kumsalimia shekhe kisha ainama ili ambusu. Hakuna kuinama. Kama nidhamu ni hii, basi sisi kweli hatuna nidhamu. Kama ni hii anayokusudia, na nyinginezo ambazo haina haja kuzitaja kwa sasa hivi. Kwa hiyo tutasema kwamba sisi majlisi yetu leo tunaifunga kwa haya niliyotangulia kuyasema. Hii ni majlisi ya kwanza, na inshallah tutakuwa na majlisi nyingine kesho, itakuwa ni majlisi ya pili katika sehemu ya kwanza. Lizingatie hilo. Hii ni sehemu ya kwanza, itakuwa na majlisi hizi mbili. Lile la mwanzo ambalo nilizungumza akasema nitalisema, nalisema tena.
Kasim mimi namfahamu mara mbili. Namfahamu wakati yuko Shamsia, na ni mmoja katika watu waliopita darasani kwangu nikamsomesha kama atakubali, lakini maana bidi nimbembeleze, kwa sababu ule uwahabi ulivyo huwa ukisharudi unawakataa walimu wako wote, ndio kawaida. Lakini Kasim ana nafuu, nadhani hawezi kunikataa, hawezi kunikana, japo kidogo atakuwa alipita darasani kwangu nikamsomesha. Lakini mwenzangu sasa hivi ni mtukufu, na si ajabu pengine ikawa hili ntusi, namuomba anisamehe kusema kwamba na yeye alipita darasani kwangu nikamsomesha, ila wenzake ambao nimewasomesha pamoja watakiri hili Kwamba kapita darasani kwangu nikamsomesha.
Bwana Muhammad Idi, rudisha kumbukumbu zako vizuri. Hujawahi kuwa mwalimu wangu, hujanisomesha kitu chochote. Hili nalizungumza si kwa sababu nataka kukataa kwa kuwa amelitangaza au ni aibu. Si aibu. Leo ingekuwa ni kweli ni haki, mimi nasema kwamba kweli ni mwalimu wangu. Kuna watu mimi nikiwaona na mazingatia ni walimu wangu, na sisemi, sioni vibaya kusema huyu ni mwalimu wangu, na wako chini kielimu kuliko yeye. Yani yeye yuko juu kielimu kuliko hao, lakini nasema huyu mwalimu wangu mimi. Au watu ila walijui huyu mwalimu wangu amenisomesha. Na wauliza, hamlijui hilo? Watu wote walijua hili. Siku moja palitokea munasaba wa msiba mahali fulani ambao mimi ulikuwa ukinihusu kwa upande fulani, na watu wa Shamsia wakawa wanawahusu ule msiba pia kwa upande fulani, ni mtu wao, na wao wakawa wanasimamia. Akasimama shekhe mmoja katika mashekhe wakubwa kabisa, sina haja kutaja watu, akazungumza. Aliponiona mimi nimeingia, akasema mimi sikai hapa mpaka Abul Fadhil aje azungumze. Shekhe vipi? Akasema uje uzungumze hapa, uzungumze. Ule msiba ulikuwa unihusu, ni jamaa zangu. Akasema hivi, alafu huyu mimi nimemsomesha. Akasema mbele za watu, ni mwanafunzi wetu huyu sisi. Kabla haja kwenda Saudia, mimi niliposimama pale nikasema hivi, ni kweli huyu alinisomesha mwalimu wangu. Waliokuwepo wanajua ni hapa Pongwe ilitokea ile jambo. Huyu kweli mwalimu wangu kanisomesha. Kanisomesha sana tu, si kidogo. Sasa ndio nini alafu? Ndio nini? Ukisha mathalan ukisha kulikubali hilo. Yani mimi nikubali kwamba ni kweli Muhammad Idi kanisomesha. Alafu ndio nini? Lakini sasa iwe ni kweli, alhamdulillah, walimu wangu wote mimi nimeandika historia yangu. Walimu wangu wote walionisomesha pale Shamsia nimewaandika wote, hakuna hata mmoja nimemwacha. Bali kuna wengine ni marika yangu mimi, walikuwa ni marafiki zangu na nilikuwa nikisoma kwao, si rasmi, lakini nilikuwa wakinisomesha, kwa sababu nilikuwa nina malengo, bado niko safarini katika safari ya kusoma. Kwa ni lazima nipupie jambo la kusoma, jambo la ilmu. Lakini wewe hukuwa mmoja wapo. Labda useme, labda aseme kwamba mimi nilikuwa nikiimba kasida wewe ulikuwa ukiitikia, labda. Lakini yeye aeleze tu kwamba nimekusomesha kitabu fulani, kwa sababu mimi vitabu vyote vya nahwu vyote nimeviorodhesha, nimevisoma, vitabu vya fiqh, vitabu vya tauhidi, sira, vitabu gani, na najua hiki kanasomesha fulani, kanasomesha fulani, kanasomesha fulani, na vyote najua. Yani sikughafilika na akili yangu iko timamu kabisa katika hili. Siku moja niliwahi kumtembelea shekhe mmoja, tuliwahi kufanya ziara mimi na Abu Hashim siku moja, hafidhahullah ta'ala, yani Abdul Qadir Hashim, kwa lengo la kutaka kupeleka nasaha, kwa sababu hao ni jamaa zetu, tunatakiwa tuwalinganie, tuwaambie, tufikishe kile tulichokuwa nacho. Sasa siku moja mimi nilifanya ziara mahali fulani kwa shekhe mmoja ambaye ni mkubwa kuliko yeye, yani kielimu na martaba alionayo, na yeye mwenyewe ajua, sitaki kumtaja kwa leo, akitaka nimtajie huko mbele ndio kumtajia. Yule bwana alipofika pale kumsalimia, akawaambia wanafunzi wake, huyu ndio Sheikh Kasim Mafuta mnamsikia, ndio huyu. Ala, ndio huyu. Wengine walikuwa wanjui. Huyu bwana tulikuwa naye Tamta Shamsia pale, tulikuwa tukikutana katika baadhi ya darasa, tukiingia tukakutana, lakini mimi sikuwahi kumsomesha huyu. Na wakati huo yeye alikuwa mwalimu na watoto wajua yule mwalimu, nikasema huyo mimi sikuwahi kumsomesha. Simenifahamu? Kwa hiyo hilo lipo, tuweza kukutana katika baadhi ya madarasa na baadhi ya watu ni walimu wako, mkasoma nao pamoja. Wewe mwenyewe ukitaka faida waweza kwenda kwa fulani ukasoma naye ukafanya mudhakara au akakusomesha. Ili jambo lipo, lakini si umedidi. Wallahi wa billahi haja kunisomesha hata kitabu kimoja wala harufu moja, wala mimi naye ilikuwa hatujuani hivyo wala tuna urafiki wa hivyo kabisa. Yeye na yake, mimi na yangu. Tulikuja kujuana baadaye. Sasa silikatai hili bwana Muhammad Eid kwa sababu ni aibu kwangu au kwa sababu mimi ni mtukufu sana kama unavyosema, lakini mwenzangu anaweza kulikataa hili kwa sababu mwenzangu sasa ni mtukufu, na inawezekana nikawa nimemtusi na muomba msamaha anisamehe. Wallahi si matusi haya kama ni kweli, lakini kama ni uongo Basi waharibu dini yako mwenyewe, na ni uongo. Si kwamba mimi sisomesheki. Wakati huo mimi natafuta elimu, nasoma kwa kila ambaye naona kwamba ana faida. Siku moja kuwasomea mashekhe, lakini katika mashekhe ambao pale mada ya Shamsia nimesoma kwao nikapata faida, mmoja ni Sheikh Muhammad Aibu mwenyewe. Allah amsamehe makosa yake na amrehemu. Sheikh Muhammad Aibu alikuwa akitusomesha darasa ya asubuhi. Asubuhi kabisa saa 1 kamili kwa darasani. Qur'ani, tafsiri, na mimi nilikuwa na mabuku yangu ya tafsiri mpaka leo niko nayo. Nilikuwa nikiandika fiqhi, nahwu. Kina Sheikh Muhammad bin Abi Bakar al-Burhani katusomesha vitu vingi tu. Riyadhus Salihin tumesoma kwake. Lakini katika watu ambao nimesoma kwao vitabu vingi ni huyu Sheikh Yusuf Subki huyo. Ana madarasa yake iko Bunju kule tu Salafia sio nini. Ha, yule kanisomesha sana tu, sana. Katika darasa yake baada ya dhuhuri, darasa yake baada ya isha, darasa hizi mbili, maana ilikuwa sizikosi mimi. Katika wakati mgumu, lakini nilikuwa nikiingia. Tumesoma vitu vingi kwake. Kina Sheikh Kigoda, Muhammad Khatib na wengineo. Na watu waliokuwa katika marika ya chini kina Sheikh Saif Hassan, ni mtu afahamiki lakini kanisomesha mimi sana tu. Mwingine mwalimu wangu alikuwa singine akija mpaka Pongwe hapa, Sururu Zakwani, Allah mrehemu, Sururu Mwarabu maarufu. Wote wamenisomesha mimi hao. Siwezi kukataa maarufu na wema wao. Bali kuna mtu mmoja simuoni siku hizi aitwa Rashid Kasidi. Pia alinisomesha mimi, mwalimu wangu. Sijui yuko wapi. Na wengine nimesoma nao na wengine wakawa wananisomesha mimi. Alhamdulillah, sio wewe. Wewe humo. Na sisemi hivi kwa sababu ya inadi. Yeye aniambie tu siku fulani tulikaa chini ya mwembe nikakusomesha nubdha. Si kweli. Kwanza mimi vitabu hivi wala sikuja visoma tamta. Pale nilisoma kabla. Shamsia hiyo hiyo. Kwa sababu mimi kwa Shamsia intimaa yangu takriban miaka 10. Lakini katika walimu wangu na alustadhi Imam Qasim, Allah amuhifadhi, amuongoze katika haki. Ni mwalimu wangu hasa. Watu wote wa Pongwe wajua. Sasa usijinasibu kwa jambo ambalo huna. Man tazayya bima laysa fihi fadhahatuhu shawahidu limtihan. Leo niishie hapa, maneno yamekuwa ni mengi na mimi sikutaka kurefusha. Wakati nao umetaraddad sana kama wanavyosema watu wa kisasa. Leo hii hapa ndio mwisho, na inshallah katika majlisi ya kesho itakuwa fupi, tutarajia hivyo. Lakini hizi ni rudud, tumezipanga ziwe rududi za kiilmu, na inshallah tutatarajia ziwe rududi za kiilmu. Haya mambo ya Muhammad Idi tutaachana nayo kama yeye, turudi katika rududi za kiilmu, watu wapate faida. Watu wako mbali kabisa, umesikia, wataka faida kutoka kwetu. Kwa hiyo tuwape faida watu za kielimu, na si mambo ya malumbano na ubishani.